Yep, umeona ripoti ya DCI? Inasemekana RINGTONE ni mkora. RINGTONE APOKO ni mkora, your favorite gospel artist. Mkora bro. Crime does not pay. At the end of the day utajifanya wewe ni smart sana hapa nje, lakini the moment DCI wamekutrace vizuri, ooh, it's going to be a hard hard time for you. Na ukiona DCI wanakutafuta bro, there's something going on very serious. So RINGTONE APOKO ameshikwa huko wapi? Alishikwa Kasarani. Alishikwa Kasarani bana, all the way from Runda to Kasarani. Juzi juzi alituonyesha akimop mansion yake. So I have a lot of questions. Hizi mansions zenye hao jamaa wanapata, hizi mansions zenye wanatuonyesha daily, are they theirs? Are they their real money? That's why I say everybody out here is playing. Hata pia mimi na fake hapa nje. Najifanya I have a lot of money but I have nothing. But at least I'm clean. At least sijakuwa si conman. At least I'm trying my best not to con. Even though I have some few coins to my name, but they are legit. Sijashika mtu con nikamwambia, "Oh, come here. You need to buy this and this and get this free." Oh, this, no, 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 no. I'm clean. I'm clean. So pole pole, unaona vile tunaenda pole pole, kila mtu mwenye alijaribu kufanya crime, whether you are big or what, you are going to get caught. Utashikwa tu, no matter how powerful you are, utashikwa na everything yenye. Hebu imagine hiyo work yote yenye ulifanya inaenda tu hivyo, inaenda tu hivyo. Ooh, you have stepped on something very very dangerous, inaenda tu hivyo fua. So sahii watu wenye sahii hatu stream muziki ya RINGTONE, sahii tuna stream kesi inaendelea ya RINGTONE. Just imagine. Yani hiyo kitu yote yani all the hard work inafutwa tu na kesi moja tu. Hata kama ni ya kuwekelewa, si ulifanya eh. Proof ndo hii hapa. DCI haiwezi kuja kitu ya kuwekelewa, lazima wako na proof. Si kama polisi wakuja kuwekelea banki asema, "Okay, this is yours. Now we are going to the cell. You need to produce this kind of money. You need to cash bail or blah blah blah." No, no, no. DCI wakikuja, hii ni kitu legit. Hii ni kitu wamekuwa wakichunguza. But don't get me wrong, RINGTONE is RINGTONE, as much as I don't listen to his music, sina hata ngoma moja ya RINGTONE mimi. Hata siwezi niambia, ukiniambia nitaje ngoma moja ya RINGTONE or I go to jail, heri tu niende jela. Sijui hata ngoma moja yake. For real. For real, lakini kitu najua ni hiyo nini yake, hiyo kesi yake right now. So no to crime fellas, no to crime. So mliona Khalif Kairo vile yake ilienda? Alikuwa na floss hapo kwa internet, floss kwa Twitter, floss everywhere. Hata mtoto mdogo alikuwa anajua Khalif Kairo ni nani, alikuwa anaona Porsche aje. Hey. Lakini hiyo kesi moja tu ikamuondoa kila kitu. So unaona vile hizi it is hard as yani life yako inaweza change in seconds. Hiyo blunder moja tu, hiyo blunder moja tu inaweza change life yako na hiyo hard work yako yote ikasahaulika bro. Very scary, very very scary. So I think let alone thinking, I admit, hata nitasema nitaweka kwa nini gani ingiliana vizuri. I see, right, crime, wao watu wenye wafanya wao ma con man and woman wanafaa waende jail. Yeah, I believe, listen, let alone believing, as hard as it sounds, but mi nataka wote waende to jail, watu wache sisi wenye tuko free hapa nje. Just imagine we free people interacting with con men and women, what to damage. So I think in fact our con men and women life yao itakuwa fiti sana huko jela because they get nice, they get, let alone nice meals because there's no nice stuff in jail, but at least they are living there segregated, yani wametenganishwa na wenye wako clean. Hmm? Yani wametenganisha con men na watu clean, ndio maana wakajenga jela na wakaacha hao wengine maisha yao yaendelee. Some people might say, "Oh Joe, you're talking stupid live on YouTube." Do I care? No, I don't care at all.
Angalia, look, very free I am right now. Niko kwa bushes nimechill. Just recording, do nothing. Letting my thoughts. This is a free thoughts platform. Hii ni thoughts clean, yani tunabonga tu. Like the way you talk, me and you, like kama vile unaongea na maboys wako. Yeah. Yeah, man. So I wish jail on anyone. As long as you are doing some crazy activities here, wewe enda jela. Wewe enda jela utuachie maisha mengine fiti sisi hapa. Tuendelee kuishi fiti. Right? So yeah. RINGTONE APOKO right now has to raise some cash bail money. Hey, vipi? Poa. RINGTONE APOKO has to raise some cash bail money to get himself out of that trouble. But if he wants our assistance, tutamsaidia, but not me. I don't have money. Sina do. I'm trying to find money. I'm trying to find money. You know? I'm trying to find some dollars right now. So RINGTONE APOKO deserved it. Yeah, he deserved it. As long as he did it, he deserved it. Hakuna vile DCI watakuja waseme wewe ni mtu utuli anakuwekelea tu kesi. Wewe ulifanya. Wewe ni mkora mtu wangu. Wewe ni mwizi, tafuta kazi. So all this money that he has been showing us, you want to tell me that not his money? Hivyo ndio nataka kusema, sio? But I understand we are all con men and women out here. Ni vile hatujaipatikana. Lakini siku moja tukipatikana sisi wote realize, everybody is faking out here. Everybody is fake as fuck. They're just covering in white sheep clothing, but they are wolves. I'm one of them, and I'm proud. Very, very proud. So yeah. Do I have anything positive to talk about it? No, no, no. I think he deserved jail. Na siku ataenda jela serve some few months. Good. Akitoka hapa nje kidogo a refocus kidogo. Yeah. I know, I know, I know. I know. I'm not making sense at all. I know. I know. I'm just here creating some satire comedy. Sijui kama mnaelewa hiyo maneno. I'm creating some comedy of myself. But in the meantime, acha nikasake do, bro. Acha nikasake do. Wao watajipanga kivyao, watajua chenye watafanya na maisha yao. Walipatikana, si mimi mwenye nimepatikana. Ama mimi mnaona kama nimeshikwa? Si mimi niko free. I'm a free man in a free world. Don't bother me. Don't bother me. So no to crime, fellas. No to pickpocketing. Hiyo pia hiyo ni crime. No to no, no, not to any breaking laws. See, see, see. Me, I rather call the police. I rather cooperate with the police than do any kind of fish, any kind of unlawful activity. See, mimi ni very, very obedient. Ikija kwa law, oh, ikija kwa mambo ya judge na police, niko very, very serious. Very, very serious. Even though sometimes na manipulate hapa na pale, which is okay, which is some, you know, you all manipulate. Yeah, so free thoughts. This is a free thought platform. In fact, this is my platform. I can say whatever I want. You go create your own platform there and say whatever you want. Yeah.